Karibuni tena wapenzi, leo kama mnavyoona nakuja tena kutengeneza kitu kingine cha kufanya uso wako uwe laini, utoe makunyanzi, utoe mabaka ya chunusi, utoe chunusi. Na leo tutahitaji yai, lakini tutahitaji tu yani yai la jeupe, ile jeupe tu. Ya, na hapa nina kiazi ambacho nimekwangua kama hivi nusu yake kama vile kiazi na aloe vera, okay? Na kama hauna aloe vera, najua watu wengi labda hawana aloe vera, unaweza kutumia tu yai nitakavyokuonyesha na kiazi, okay? Na kiazi ni kizuri sana kwa kutoa mabaka usoni, kwa kutoa kwamba uso wako usiwe na mabaka usoni, kwa kufanya kwamba uso wako uwe vizuri, uwe laini na nyororo. Na pia hivyo hivyo yai inasababisha kutight ngozi yako, kutight mwili wako hivyo, ili kutoa makunyanzi kama umesinyaa sehemu kwenye mwili ni nzuri sana. Na aloe vera pia inasaidia chunusi kama mnavyojua, kutoa mabaka ya chunusi, kutoa nini, ni nzuri sana, ndio maana napenda kuitumia, okay? Lakini kama una aloe vera unaweza kutumia hivi vitu viwili, au kama una kiazi unaweza kutumia aloe vera na yai, okay? Hii inakuonyesha kwamba kuonyesha tu kupa vitu vya kufanya kama hivi tutakuwa hauna. Kwa hiyo naanza kukata aloe vera yangu kama mnavyoona. Ya, na ya kama hivyo nilivyosema kwamba nakupa hivi, unafanya hivi ili uchague wewe mwenyewe saa nyingine. Na kama utakuwa na blender, hii nafanya kwa wale watu ambao hawana blender, unaweza kufanya hivi aloe vera yako kama mnavyoona. Ukifanya hivi aloe vera yako inatoka. Lakini kama una blender unaweza kukata aloe vera nzima ukaisaga kwenye blender. Na hiyo wanasema hakikisha unaosha aloe vera yako kabla hujaanza kuikwangua, kwa sababu saa nyingine inaweza ikakuwasha ukadhani aloe vera ndio imekuwasha, unavutika. Yeah, kwa hiyo hakikisha unaosha vizuri aloe vera yako vizuri sana tu. Mimi napenda kuichanganya kwa sababu ukichanganya hamna shida ya kufanya hivi. Okay, kwa hiyo kama una blender unaweza kufanya kama nilivyofanya. Yeah, unaona? Nimeweka huu hivyo. Na nachukua kiazi changu hivyo na kamulia juisi yake. Nahitaji tu juisi yake. Yeah. Naika hivyo juisi ya kiazi. Ikimaliza nachukua yai langu kama unavyoona, unapasua sasa hapo, unapaswa utoe kile cheupe tu, ini ndio ini la yai, unaona ninavyotoa. Kisha yote limetoka vizuri. Yeah. Hilo lingine naliweka hapo pembeni, unaweza kulitumia kwenye mask nyingine au unaweza kulila kulikanga tu kwenye maji kawaida. Kimaliza nachanganya mchanganyiko wangu. Okay, unachanganya vizuri sana vizuri sana kama unavyoona. Na hapa tunaenda kuweka usoni, na kumbuka hii hapa inafanya inakutight mwili wako, hata kama kuna mtu ya ina tight mwili wako vizuri. Kwa hiyo nakumbuka sio lazima utumie vitu vyote nilivyofanya. Mimi natumiaga hivi kuonyesha kwamba unaweza kufanya na yai na nini? Yai na aloe vera au aloe vera au yai na nini? Kiazi, okay? Kwa hiyo tunaenda kuweka usoni afu tuone itakavyokuwa. Unavyoona nimesha nao uso wangu, nimeona vizuri, nimesuza. Huwezi kuweka hivi kama uso wako ni mchafu, una makeup na vitu gani? Yeah. Kwa hiyo mchanganyiko wangu wa aloe vera na juisi ya kiazi na yai hapa tayari. Unaweza kuchukua brush au hii pamba ukadumkiza, na itakuwa inateleza kwa sababu aloe vera na yai inateleza. Kwa hiyo kuwa makini sije kadondoka labda kwenye nguo zako. Yeah. Unaweka hivyo kila sehemu. Hakikisha una focus. Kwa mfano kama mimi sasa hivi hapa juu kuna viupele hapa, na focus kwenye viupele ambavyo viko hapa juu. Unaweka hapo kwenye viupele vyako. Yeah. Una focus hivyo, unaweka vizuri. Unafanya hivyo, unaweka kila sehemu mpenzi, kila sehemu. Na nilivyowaambia kiazi ni kizuri sana kwa mwili wako. Unajua kiazi kinafanya mwili wako uwe na mwanga, uwe na nuru, ung'ae, uvutie, okay? Na yai inasaidia kutight, yani kutight ngozi yako na kukupa kulainisha ngozi, na aloe vera ndio usiseme. Ya, kwa hivyo vyote ni vizuri sana sana sana. Ukivipata vyote kwa wakati mmoja itakuwa ni vizuri sana, ukaviweka usoni mwako, ukapendeza. Na kumbuka hivi ninavyoonyesha, msije mkaona kwamba kila siku naonyesha kitu tofauti tofauti mkadhani havifanyi kazi nilivyoonyesha zamani. Vyote vinakuwa vinafanya kazi, sema tu naonyesha Vitu mbalimbali, labda umejaribisha hiki akija kusaidia, umejaribisha hiki akija kusaidia, labda utakuja kupata kitu ambacho kimekusaidia. Lakini naomba nikiwa nakuonyesha kitu unakijaribu kwanza mara mara kadhaa kabla hujasema kitu hakifanyi kazi, okay? Na of course vyote vinakuwa ni vizuri ninavyoonyesha vinafanya kazi, na unapaswa ujaribishe, upe muda, uwe mvumilivu, okay? Uso unaweza kuwa na chunusi, una nini, uso unahitaji uvumilivu, chunusi unahitaji uvumilivu. Na kitu kingine nachotaka kukuambia, usiwe na chunusi, ukiwa na chunusi usianze kuzibinya hivi, unasababisha, okay? Ndio maana kwa mfano kama mtu una uvimbe, unasubiri uvimbe uive, yani kile kidonda kile kinani cha uvimbe kiive, kiwe vizuri, ndo unanili, ndo ukibinye. Kwa hiyo na chunusi unasubiri saa nyingine itoke yenyewe, kwa sababu ukibonyeza au ukitaka kuitoa kwa nguvu unasababisha inavimba zaidi, kwa sababu chunusi ni uvimbe. Ya, kwa hiyo ya ndivyo hivyo. Kwa hiyo hivi vitu vinavyoonyesha ni vizuri ukivifuatilia ukavitekeleza inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo kama mnavyoona na mchanganyiko wangu of course umebaki, unaona umebaki, unaweza kutumia ukatumia hata kesho, ukatumia hata kesho kutwa, lakini mimi nawekaga kwenye fridge siku mbili hivi, alafu nikimaliza nikitumia kwa mfano kesho itakayobaki na mwaga tu, okay? Kwa hiyo ndivyo hivi naenda kukaa, unaona naenda kukaa dakika 20, baadaye nikimaliza nitarudi naonyesha jinsi ilivyokuwa. Kama mnavyoona nimeshafanana zombie, ni kwa sababu unaona kwa mfano kama hapo ukiona kabisa inaonekana kabisa imekutight, unaona Unaona? Yeah. Na hivi ina, kwa sababu yai na kiazi vikauka vinakuwa hivi usoni mwako. Kwa hiyo hapa dakika 20 zangu zambia zimeshapita na kuja kuosha kusuuza uso wangu. Unaona nimeshaanza kusuuza uso wangu. Yeah. Na unasuuza vizuri, suuza na maji yote ambayo utakuwa nayo nyumbani. Inaweza kuwa maji ya uvuguvugu, maji ya baridi. Yeah. Okay. Kwa hiyo yeah, kama mnavyoona, na hii hapa itakusaidia. Mimi hapa nilikuwa na viupe vinaanza kuja, lakini naona kabisa vinaanza kama kuiva au kuishiria hapa. Hapa juu unaona, mkaviona vilikuwepo, sasa vinaanza kuishia. Fikiri ukifanya hivi kila siku kwa wiki, okay? Na kama una ngozi ya mafuta unaweza kuifanya hii mask vizuri, nzuri pia kwako, lakini weka kidogo limau, kidogo limau au ndimu kidogo sana, sio limau lizima, hapana, kidogo, kwa sababu limau na yenyewe ina vitamin C na vitu vilivyomo inaweza kusababisha kwamba ukifanya maski yako ukaenda kwenye jua ukaungua zaidi, okay? Kwa hiyo hizi mask mimi nawashauri mimi mnazifanya usiku au jioni kama uendi kwenye jua. Kwa mfano ukichanganya limau ukienda kwenye jua inakuwa sio nzuri, inaweza ikakuunguza, okay? Yeah, kwa hiyo ndivyo hivyo. Nikimaliza kufanya hivi nachukua nini glycerin yangu na rose water yangu ndo napaka sasa kama mafuta. Na hii nishafanya hii video, unaweza kuiangalia pia, nitaacha hapo chini jinsi ninavyotengeneza haya mafuta napaka usoni, inakupa unyevunyevu, ni mzuri sana. Na kumbuka kufanya hii maski kama nilivyosema, kama una makovu ya chunusi na nini, ni nzuri sana kufanya kila siku. Mimi uso wangu haupati chunusi, haupati makovu kama zamani, kwa sababu natekeleza vile vitu, siwi mvivu. Ndio kuna siku nakuwa mvivu wa kufanya vitu, lakini nahakikisha najali uso wangu, nahakikisha nakula vizuri, nakula mboga za majani, na kunywa maji, nahakikisha si okay. Kama mtu umesumbuliwa na chunusi, mimi jinsi nilivyokuwa na vitu, mimi nilikuwa sina chunusi au zilikuwa lakini zilikuwa sio nyingi. Jinsi nilivyokuwa na vitu usoni kama nini, eczema, yani vitu vingi vimebamba usoni, okay? Nilikuwa hata sina hamu ya kupiga picha, nilikuwa hata sina, ndio maana sioni, hamna picha za kuonyesha, sababu nilikuwa sijisikii kupiga picha kwa uso wangu, nilikuwa nafanya kama mamba chatu. Yeah, kwa hiyo ndio maana mimi sasa hivi nikifikiria kurudi kwa kiasi kile nilivyokuwa sitaki. Kwa hiyo saa nyingine mtu anaweza kusema mimi siwezi kuacha soda, mimi siwezi kuacha hiki, siwezi kufanya hivi, lakini saa nyingine unapashwa kwa uso wako na kwa wewe. Kwa hiyo saa nyingine usije ukasema vitu vya Bariki haifanyi kazi nini, lakini wewe saa nyingine unasababisha. Mimi muda mwingi huwa na kwa wiki, okay, sio kama mimi malikia au ni nini, sitamani pizza, sitamani nini. Of course nakula pizza, lakini sili pizza kila siku au sili pizza ni na kisha natenga kwamba ratiba kwamba siku 4 za wiki au siku 3 za wiki na kisha nakula mboga za majani, nakula vitu vya mboga za majani, na kunywa maji ya kutosha, nafanya hivi siku moja kwa wiki au siku mbili ndio naweza kunywa soda au naweza kufanya nini au nikala pizza mara moja kwa mwezi au nini. Lakini Ukisha set hivi, nakuhakikishia ukisha set lifestyle yako kwamba ni utapunguza hivyo vitu kwenye vitu unavyokula, utafanya nini kwa vitu unavyokula, na akili yako na yenyewe inajiset. Kwa hiyo huwezi kujisemea kwamba mimi siwezi kubadilisha sukari, siwezi kutoa sukari kwenye chakula changu kama bado hujajaribisha, okay? Unapaswa kwanza ujaribu, na of course unaweza. Mimi nawaambia kwamba mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sukari, lakini sasa hivi sioni umuhimu wa sukari, okay? Na nakunywa chai ya maziwa bila sukari, hata nakunywa saa nyingine naweza kunywa chai ya rangi bila sukari, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo kwanza, kabla hujasema hapana kwamba huwezi kutoa kitu kwenye maisha yako, jaribisha kwanza. Ukishaona umejaribisha mwezi mmoja kimeshindikana kwamba huwezi kuacha kunywa soda kila siku kashindikana, basi na naambia kwa mfano kama ukitaka kunywa maji weka limau, weka matango, yani ili kupata ladha. Kama kuna watu wengine wanapenda kunywa maji hivi, na kunywa maji safi na salama. Okay, najua nimeongea ya kutosha, nimeongea sana, nimehubiri, lakini kumbuka ukifanya hii mask ni nzuri sana kwenye uso wako, kutoa makovu, kutoa makunyanzi usoni, vitu kama hivyo. Na yeah, ni kama nilivyosema, kama una hivi vitu nilivyokuonyesha unaweza kutengeneza kivingine kama nilivyosema, okay? Kwa hiyo usisahau kulike hii video, usisahau kusubscribe, usisahau kutoa maoni yako hapo chini kama unajaribishaga hivi au ukishajaribisha njoo utoe ushuhuda wako. Yeah. Kwa hiyo ndivyo hivyo, tutaona kwenye video nyingine. Bye.